Kiritiri oye! Kiritiri oye! Kasongo aende asiende? Aumerie kana kaumerie? Athie kana gathie? Nĩaigana marauga Kasongo athie Kasongo. Wa mumenimiss. Mumenimiss pia. Mademo miseta muno andu a Kiritiri. Tutieregaine niguo. Asiende. Ni msaliti. Huyu Engineer Muriuki aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Huyu Mondigi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Huyu MCA hapa aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Na Kasongo je? Na Kasongo je? Na Kasongo je? Harambee! Mimi nimekuja na my cousin. Aniambia nikimaliza kuunganisha mlima nitafute makazini. Nikatafuta cousin wetu ambaye anaitwa Stephen Kalonzo. Huyu ni kuzo si kuzo? Ni cousin si cousin? Ni cousin si cousin? Makazini wapendane wasipendane? Makazini waungane wasiungane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi tumekubaliana nao viongozi ya kwamba tuko wale watu wanataka kuwa rais wa Kenya, lakini tumesema tutaketi chini tutoe mmoja wetu apambane na Kasongo. Tumekubaliana watu wetu wa Kiritiri, tukiamua mama wetu Martha Karua apeperushe bendera, mtamuunga mkono? Watu wetu tukiamua mtoto wetu, mtoto wa Mbeere JB Muturi apeperushe bendera, mtamuunga mkono? Watu wetu tukiamua mtoto wa Ingo Eugine Wamalwa apeperushe bendera, mtamuunga mkono? Watu wetu tukiamua kuzo wetu our cousin Kalonzo Musyoka apeperushe bendera, mtamuunga mkono? Watu wetu wa Mbeere, hawa waangana, hawa waangwana wakiamua Manrigiji apeperushe bendera, mtaunga mkono? Na nikwambie, wakisema ni mimi, wakisema ni mimi, haki ya Mungu, huyu Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Nigonge Kasongo nisimgonge? Nifinye nisifinye? Nimulime nisimulime? Nimulime nisimulime? Tugonge Kasongo? Tumugonge? Sema gonga. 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 Harambee! Harambee! Wacha tumukaribishe our cousin, kuzo wetu Stephen Kalonzo.
Ay, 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 ay. Asanteni Kiritiri hoye! Kiritiri hoye! Hi cousins. Hi kuzos. Asanteni. Leo tumerudi Kiritiri. Kwangu sio mara ya kwanza, sio ya pili, hata sio ya tatu. Leo sitaingia kwa soko, wakati ule tuliingia kwa soko, lakini hapa Kiritiri leo nimeona sura mpya. One time ndugu Riggy G, wakati nilikuwa napigia Raila debe, nilikuja hapa. Vijana wa Kiritiri hawajui kuogopa, hawaogopi lolote. Waliniambia live live, wakaniambia wewe Kalonzo tunakupenda, lakini umekuja na mtu hatutaki. Leo hii mimi nimekuja na ndugu yangu Riggy G, mnanitaka? Ehe, leo mnanikubali? Nimekuja na dada yangu Martha Wangari Karua, mtatukubali?
Alafu tunakuja na ndugu yangu JB Muturi. Kwanza huyu JB Muturi anaongea Kikamba kunishinda. Huyu ni kuzo mkali sana huyu. Alafu tunaona ndugu mtoto wa Ingo ambaye ametusalimia. Kwa hivyo kwa kifupi tunaungana zote kusema yule ambaye tutamtoa kwa mamlaka kwa kauli moja kama wazalendo anaitwa Ruto. Je, mnatuunga mkono kumtoa mkono huyu, kumtoa huyu jamaa? Na kumtoa Ruto haitakuwa jambo la kuchezea. Ni safari ya ukombozi. Kwa hivyo nyinyi ni wakombozi mara number one. Ukombozi ni kama vile kina Dedan Kimathi walikomboa nchi yetu. Ni ukombozi kwa sababu vijana wetu Gen Z wameuawa, na umesikia JB akisema wengine hawajulikani wako wapi. Kwa hivyo katiba ambayo Kibaki alituachia, na mimi nikiwa makamu wa Kibaki, ni katiba ambayo ndio inaturuhusu tuje hapa tuongee na nyinyi. Kama si hivyo, huyo Ruto angekuwa amemweka korokoroni ndugu yetu Riggy G. Na ndio mimi nikajua, sikiza, ajaribu asijaribu, hawezi kujaribu kwa sababu katiba hawezi kujaribu kwa sababu katiba inasema kuna uhuru wa kuabudu vile unavyotaka, kuna uhuru wa kusema vile ambavyo tunasema sasa hivi, kuna uhuru wa kufanya mkutano vile ambavyo tuko hapa, kuna uhuru hata kufanya maandamano bila usimdhuru mwingine. Kwa hivyo uhuru huo ni jambo la katiba, na ndio sisi tunaungana. Wangapi anasema tuungane hata kazaidi mpaka ujamaa aende? Haya, hata Lenny tulikuwa naye pale Makutano, akanipigia simu ndugu Ria akasema aende pale University of Embu akutane na vijana, lakini bado tuko timu moja. Yule alikuwa senata wenu ndio ametajwa, lakini hamkumuona, ameelekea Embu University. Tulianza na yeye kule Makutano. Timu iko strong, timu iko strong. Kijana mjumbe wa Manyatta anaitwa nani? Mshika. Alikuwa akidhani akishika Mukunji amemshika nani? Riggy G. Mimi mwenyewe nikaenda kwa mahakama tukiwa na huyu ndugu Eugine Wamalwa. Ruto anashika vijana na kuwashtaki chini ya sheria ya uhaini ya terrorism. Ye, Mukunji kweli ni terrorist? Between Ruto na Mukunji nani terrorist number one? Mukunji ameua kijana hata moja? Kwa hivyo mimi nikaenda kwa mahakama, na hiyo mahakama alikuwa hiyo terrorism court iko karibu sana na Kamiti Maximum Prison. Yalikuwa anataka kuwaweka vijana uoga ati msiandamane. Tukaenda sema katiba 2010 inasema kuna uhuru wa kufanya assembly na kuongea bila kumdhuru mtu mwingine. Kwa hivyo Mukunji akatoka. Mukunji mtamuona, mnataka mumuone? Mtamuona, mtaonyeshwa na ndugu Riggy G. Tumemficha kidogo ndio mjue yeye sio terrorist, yeye sio mtu wa kuua watu. Yeye alikuwa analinda haki ya watu wa Embu na Kenya nzima, na tena yeye ndiyo kiongozi wa wale vijana bungeni, the younger members of parliament. Kwa hivyo leo watu wa Kiritiri, juzi tumekuwa huko Ukambani, msiliona? Mliona Ukambani? Kule ni one term. Nyinyi mko one term? Harambee! Jana sijui wangapi waliona kwa runinga tulikuwa Uhuru Park. Wangapi waliangalia jana Uhuru Park? Wakaona vile tulisema one term. Yaani Kenya nzima imekataa Ruto kwa sababu ya siasa ya kuangamiza nchi, kuharibu uchumi. Yeye alikuwa anajiita hustler. Hakuna mtu wa hustler anaweza kufanya akawa tajiri kwa miaka 3 na kuwa hata JB, was it JB? Or I think it was my brother Eugene.
I think it is JB. Anasema Ruto ati yeye amekuwa number 1 mfisadi katika viongozi wa Afrika. Sio Afrika, ni dunia nzima. Yule alikuwa namba 1 alikuwa president wa nchi inaitwa Syria. Yeye akapinduliwa, namba 2 alikuwa ni Ruto. Sasa huyo alipopinduliwa akahamia nchi ya Urusi, huyo wa Syria. Nani reigning champion ya corruption duniani? Ni nani? Kwa hivyo hizo pesa ataleta zingine kujaribu kuonga vijana. Wengine wapatiwe pesa kama huyo kiongozi hapa ati apige Riggy G mawe. Hiyo ni ile pesa Ruto mwenyewe amechukua, anasema empowerment, anasema nini? Hiyo ni kodi yenu. Kwa hivyo lazima tuchukue nje vijana Gen Z, mchukue ile nasema silaha kali. Hiyo silaha ni kura yako. Yeye Ruto anasema ati mpigwe risasi Maguru. Si alisema mpigwe risasi Maguru? Mimi nasema nyinyi mpige risasi Ruto. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi? Na risasi yetu ni kumpiga ile risasi kali kwa ballot 2027, lakini huwezi kupiga hii risasi kama huna hiyo kura yenyewe. Wangapi atachukua kura? Nataka tuone kabisa. Hiyo ndio ile risasi, hiyo ndio risasi ya kumpiga Ruto Maguru. Yeye anasema ati mpigwe tu maguu, hapana kichwa. Rais gani anasema kusema wananchi wapigwe, wapigwe? Na ninaona watu wetu wengine wanasema two term. Tata, mtu atakupiga wewe na hiyo two term yako, atakuua. Kwa hivyo angapi asema akija na hiyo pesa tukule zote zote mpaka yeye aende nyumbani. Atazimwaga hapa kwa Karisi, atazimwaga hapa kwa Karisi. Hata akimwaga namna gani, hata huyu mheshimiwa anaitwa Karisi, mimi sijamuona, nimemuona kwa mitandao. Kama kuna jamaa anajua kuongea anaitwa Karisi. Wangapi atasukumia huko Karisi apate hiyo kura yote hiyo zote? Huyo ndiye candidate. Huyo Karisi ni candidate ya DCP, ni candidate kwanza ya DP. Anaanza hapa kwa Muturi, candidate wa DP, anakuwa candidate wa Wiper, anakuwa candidate wa DCP, anakuwa candidate wa PLP, anakuwa candidate hata wa BAS. Yaani zote tunaungana ili tumfunze Ruto one lesson moja, asikie kutoka Embu kwamba Wakenya wamemkataa. Harambee! Harambee! Alafu tukimaliza, ndugu yangu, tutakuja. Nimeona Kenya Bureau of Standards hata wameidhinisha.
Hapa Embu vijana wenu walitekwa nyara. Kijana Billy Mwangi alitekwa nyara. Kijana wa JB Muturi, kijana Mbeere alitekwa nyara. Jamani, kijana wa Attorney General, mkuu wa sheria wa nchi, akitekwa nyara. Hiyo ni nchi aina gani hiyo? Kijana wa waziri anayesimamia public service JB Muturi akitekwa nyara, wewe mtu wa Kiritiri hapa una usalama kweli? Kwa hivyo kama mtu ameshindwa kulinda usalama, maisha na mali ya wananchi, huyo hastahili kujiita rais tena. Jukumu la serikali la kwanza ni kulinda mali na maisha ya raia wake. Lakini kama kwa nchi watu wanatekwa nyara na kuuawa kiholela, huyo mtu hastahili kujiita rais ama serikali yake haistahili kuitwa serikali. Sawa sawa? Ndio sababu umeona vyama vyetu zote tuko hapa. DCP ikiongozwa na Rigathi, Wiper ikiongozwa na Kalonzo, DP ikiongozwa hapa na Muturi, DAP niko hapa, PLP hapa. Sote tumesema tukomboe Kenya. Mko tayari jamani? Kuna vijana Gen Z pande hii? Gen Z, hebu nione Gen Z hapa. Kama kuna maGen Z, kama kuna maGen Z walitekwa nyara, ilianzia hapa Embu na walipigwa risasi Gen Z wengi, 75 2023, 63 2024. Mwaka huu zaidi ya vijana 200 wameuawa.
Ndio sababu tunaambia vijana wa Kenya, Ruto might have many bullets to shoot you, but lakini mukishika kura, the ballot is more powerful than the bullet. Tuko pamoja? Mujitokeze tupeleke huyu jamaa nyumbani. Na mimi siwezi toka hapa bila kushukuru viongozi wa mlima huu. Huyu Riggy G ameongoza mlima na kuleta mlima huu pamoja. Pongezi ndugu Riggy G. Wewe walikuwa wanasema eti Riggy G na Martha Karua hawezi kaa pamoja. Sasa Riggy G ndio baba wa mlima. Wameshikana na ndugu yetu JB Muturi, wameshikana na Senator Kivuti, na sisi tunasema tutembee pamoja, msikubali mlima ugawanywe. Hakuna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Hakuna Mount Kenya South na Mount Kenya West. Mount Kenya ni Mount Kenya. Mount Kenya ni Mount. Huko Western sisi tumeshikana Mlembe, tunashikana, tuko tayari kutoa ujamaa. Msikubali mgawanyike, sisi hatutawachana, tutatoa mmoja wetu apeleke huyo mtu nyumbani. Mtatuunga mkono?